Huenda umewahi kuona matangazo ya kampeni za mara kwa mara za kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza hapa nchini. Lakini je, ugonjwa huu wa polio haswa ni nini? Daktari Job Mwamanyi kutoka kituo cha Equity Afya kilichoko eneo la Ruaka anatupa jibu hili na kutueleza mengi zaidi kuhusu ugonjwa huu hatari kwenye makala ya Siha na Maumbile.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Ugonjwa wa kupooza au polio ni mojawapo wa magonjwa hatari na ya kuambukiza. Lakini ugonjwa huu wa polio ni wa aina gani na husababishwa na nini?
Polio unasababishwa na virusi vya polio ambavyo vinasambazwa kupitia hewa au kupitia haja kubwa.
Watoto wachanga ndio wako kwenye hatari zaidi kupata ugonjwa huu na dalili zake ni dhahiri.
Walio kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa polio ni watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ndio wapo kwenye hatari zaidi.
Hata hivyo, kuna visa vichache vya watu wazima kupata ugonjwa huu.
Ila watu wazima pia wanaweza wakapata polio, ila ni nadra sana kupata ugonjwa huu ukiwa mtu mzima.
Udhaifu wa misuli ni kati ya dalili za ugonjwa wa kupooza, ambapo ukikithiri husababisha ulemavu.
Wakati mtu anapata polio anapata dalili kama vile anapata homa, anapata kuumwa na koo, kuumwa na misuli ya mikono, miguu na hata uti wa mgongo. Dalili hizi zinaweza kujionyesha baada ya wiki kadhaa au miezi. Ugonjwa huu ukiendelea, mara nyingi unapata watu wanapona hapo mwanzoni, ila kuna wale ambao inazidi hadi inakuja inafikia wakati ambapo wanadhoofika kabisa, misuli inakosa nguvu. Hivyo wanapata ulemavu ambao sasa ugonjwa huu wa polio unaonekana kabisa.
Njia moja ya maambukizi ni kupitia hewa, ila kuna njia za kujikinga kuambukizwa ugonjwa huo.
Kujikinga kutoka kwenda maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa, na wakati mtu anakohoa au kupiga chafya anaweza kufunika mdomo kutumia kitambaa.
Ugonjwa huu hauna tiba, wataalam wakihimiza umuhimu wa chanjo.
Vile vile kujikinga, kuna chanjo ya polio ambayo inashauriwa watoto wote wapewe. Watoto wanapewa kwa wakati wa miezi wakiwa na wiki 6, wiki 10 na wiki 14. Kampeni ambazo zinaendelezwa dhidi ya ugonjwa wa polio ni muhimu sana, na wazazi ambao watoto wao hasa wameshapata chanjo ya polio ni vizuri waendelee kupata hii chanjo, kwa sababu watoto hawa inawezekana kuna wakati kinga yao ya mwili inapungua, na unapata kwa sababu moja au nyingine, kuna maradhi ya polio yameonekana kwamba yatazidi. Kwa hiyo ni vizuri wapate chanjo hii ya polio ili waweze kupata kinga zaidi.
Madaktari wakisisitiza umuhimu wa kutafuta tiba haraka.
Mtu anafaa aweze akapata huduma ya matibabu haraka iwezekanavyo. Hamna tiba ya ugonjwa huu, ila anaweza akapata matibabu kwa zile dalili alizoonyesha. La sivyo ugonjwa huu unaweza ukasababisha hata vifo. Maana mapafu yanaweza yakabanwa na hayo misuli na mtu akaweza akashindwa kupumua vizuri. Na mgonjwa kama huyu analazwa, anawekwa kwenye zile mashine ambazo zinamsaidia, ila wakati mwingine unapata hali imekuwa mbaya zaidi na hawezi akapata nafuu.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, jina langu ni Martin Munene.
Siha na Maumbile.